Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni second born wa pale WCB, anakwenda kwa jina la RAYVANNY Vanny Boy. Tunafahamu kwamba Rayvanny bwana ni second born kwa sababu first born pale WCB alikuwa ni Harmonize, lakini baada ya Harmonize kujitoa pale WCB, Rayvanny ndiye msanii ambaye ana muda mrefu zaidi tokea awe signed chini ya lebo hiyo ya Wasafi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Sasa Rayvanny bwana amekuwa anajitahidi sana kuleta competition kati yake yeye na Harmonize, na kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivijaji kuhusiana na competition kati ya wasanii hao wawili ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kujiita Bakhresa na kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la Bakhresa. So mara tu baada ya Harmonize kufanya hivyo, Rayvanny naye pia akaja na idea yake na yenyewe pia ambayo ina resemble idea ya Harmonize, ambapo baada ya Harmonize kujiita Bakhresa, ni kwamba Rayvanny yeye huko amekuja na jina lake na yeye pia anajiita Bill Gates, ambapo na yeye naye pia Rayvanny bwana amekuja na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Bill Gates. Watu wengi sana kiukweli walimcrush sana Rayvanny wakidai kwamba ana force kuwepo na ushindani kati yake na Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanaona kama vile hatoweza, kwa sababu anadai kwamba Harmonize ana potential kubwa zaidi ya Rayvanny, na pia vile vile Rayvanny bado yuko chini ya management ya Wasafi. Harmonize yeye yuko kama independent artist na pia vile vile ni boss wa lebo yake ya Konde Music Worldwide. Japokuwa pia Rayvanny naye pia ni bosi wa lebo yake ya Next Level Music, lakini zote hizo ziko chini ya Wasafi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. So Rayvanny bwana kama vile akadelay swala zima la kuachia ngoma yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Bill Gates. So ngoma ya Bill Gates bwana kidogo ikachelewa kutoka, lakini hivi karibuni tu baada ya video ya Bakhresa kutoka, tunafahamu kwamba video ya Bakhresa imeshatoka sasa hivi na tayari ina views 2,700,000 huko YouTube, ikiwa ina siku moja. Imetoka ni one day ago na tayari ina views 2,700,000. Sasa Rayvanny naye pia ametangaza ujio wa ngoma yake ya Bill Gates ambayo ili delay kama vile ilivyo delay kutoka video ya Bakhresa ya Harmonize. So kwa mujibu wa Rayvanny naye pia bwana ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story by the way, ameandika kwamba let me drop Bill Gates special kwa watafutaji wote duniani. Afa akaandika pale 99%. Alafu akamalizia hapa, ndivyo huo ndo ujumbe wa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika hivyo. Lakini pia vile vile kumekuwa na page kadhaa zimeandika kuhusiana na hiyo situation, ambapo kuna page hapa inakwenda kwa jina la kuna page hapa of course imeandika kwamba kutoka kwa CEO wa NLM, yani Next Level Music, na mwanamuziki wa WCB Wasafi Rayvanny ambaye kwa sasa yuko nchini Ufaransa ametangaza kuachia ngoma yake mpya ya Bill Gates ambayo siku chache zilizopita aliachia kionjo chake. Kwa kupitia Insta story yake, Vanny Boy ameweka wazi kuwa tayari ngoma hiyo imeshakamilika kwa asilimia 99, hivyo huenda ikatoka muda wowote kuanzia sasa. Bwana, hayo ndiyo mambo ambayo Rayvanny ameyazungumza kupitia Insta story yake kwamba ana mpango wa kuachia ile ngoma yake yeye pia ambayo inakwenda kwa jina la Bill Gates. Na kuna page nyingi of course zimegusia hilo swala. Kwa mfano page zinazo trend Bongo wameandika kwamba bwana Rayvanny naye kamsifia Bill Gates mara tu baada ya Harmonize kumsifia Bakhresa, Rayvanny naye pia amemsifia Bill Gates. Sasa hapa nataka niangalie comment ambazo zimejitokeza hapa kuhusiana na hiyo issue ya Rayvanny kuachia ngoma hiyo ya Bill Gates mara tu baada ya Harmonize kuachia video ya Bakhresa. Comment ni nyingi by the way. Kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake, wanaitwa Irokaze Mwajei, ameandika kwamba kapoza huyu jamaa siku hizi. Strong 0202 dot amesema bwana, nani ataimba Elon Musk, Jeff Bezos na Jack Ma?
Huyu ameuliza hivyo. Haya majina ya Elon Musk, Jeff Bezos pamoja na Jack Ma ni majina ya matajiri wengine ambao ni maarufu hapa duniani. Kwa mfano Elon Musk ndiye yule tajiri namba 1 kwa sasa duniani ambaye anamiliki kampuni ya Tesla. Na pia vile vile ukimzungumzia na SpaceX by the way. Pia vile vile Jeff Bezos ndiye yule tajiri namba 2 ambaye alikuwa namba 1 kwa muda mrefu, lakini amekuwa namba 2 hivi karibuni tu baada ya kuachana na mke wake, wamegawana kidogo mali, kwa hiyo amerudi kidogo nyuma. Yeye ni mmiliki wa ile kampuni kubwa sana ya Amazon. Na pia vile vile Jack Ma ndiye mmiliki wa Alibaba, huyu jamani kutokea kule Asia. So kuna mtu hapa anaitwa Gwiji Q amesema kwamba yani pana msanii na mchekeshaji. Konde Boy ni msanii, Dada Vani ni mchekeshaji, ameandika hivyo. Chui Nation amesema kwamba hashtag Bill Gates ni moto. Kuna mtu anaitwa Myahudi Poison Khan amesema na okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba anakwenda kwa jina la Abi Business amesema kwamba bwana achia tu mzee hiyo ngoma. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli acha ujinga, huyu anaitwa Abu Greta. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la official MI_TZ amesema bwana jeshi atabaki kuwa jeshi tu miaka 100, hata kama akikukuruka vipi atasubiri. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Next the World underscore amesema bwana kiukweli anaforce sana kutembelea nyota ya Ticha Konde. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mimi naisubiri, sisi kwetu mziki unaongea. Huyu anakwenda kwa jina la Tumaini la Meki 84 amesema kwamba yeye anaisubiri hiyo ngoma ya Bill Gates ya RAYVANNY, mziki ndo utaongea kwamba wimbo gani ni bora zaidi kati ya Bakhresa na wimbo huu wa RAYVANNY ambao unakwenda kwa jina hilo la Bill Gates. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la ni Mbona Clever amesema kwamba bwana huyo anakopi maidia ya jeshi, hamna kitu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mwamposo TZ, Mwamposa TZ underscore amesema kwamba haha, jamani hivi huyu jamani msanii kweli? Mbona kama mauzauza. Maoni hayo ya wadau huko Instagram. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia ameweka ya kwake, amesema kwamba bwana mashabiki wa Makonde wanakwenda kwa jina la Tumaini la Meki 84 amerudi tena, ameandika kwamba mashabiki wa Makonde wa ajabu sana. Makonde akifanya jambo linalofanana na Mondi wanasema big up, ila ikitokea Vanny Boy akafanya jambo linalofanana na Makonde wanaanza kumpigia kelele anaiga. Haya, twendeni Kenya na nyinyi kwenye tunzo au na huko pia anaiga. Mambo hayo. So hizo ndo comment au maoni ambayo amewekwa na watu mitandaoni huko kuhusiana na hii issue ya Bill Gates kuachia Bill Gates, yani RAYVANNY kuachia ngoma ambayo ameipa jina la Bill Gates, ambapo watu wanadai kwamba ni kama vile amekopi upepo au ameiga idea ya Harmonize kutoa ngoma ya ambayo inakwenda kwa jina la Bakhresa. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Na kama una idea yoyote, una mawazo yoyote, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.